Nina maswali mawili.
Haya bwana,
Swali la mwanzo, pengine nimetoka nyumbani na shilingi 10,000.
ndio ndio
Nikamtafuta mtu ambaye ni fukara ambaye natumai mlo wake shilingi 10,000 inamtosha.
ndio
Nikampa ile shilingi 10,000.
ndio
Ikamtosha kwa siku mzima.
ndio
Alafu kuna mwenzangu naye mwingine katoka na shilingi 10,000 yake hivyo hivyo. Akadhamiria kutoa sadaka, lakini yeye akachinjisha pengine 500 500 au 1000 1000, alafu akampa kila mtu pengine 500 katika watu wale. Nao ni maskini vile vile, ni fukara.
ndio ndio.
Nataka nielewe ipi sadaka katika hizo, ipi itakuwa ni sadaka bora katika hizo.
Haya, zote mbili hizo ni sadaka na zote zina thawabu, haina shaka yoyote. Lakini tunazungumzia kama ulivyosema, unataka kujua bora kwa maana ya kwamba umuongoze mtu, bora ungefanya hivi kuliko hivi, sio kumkataza. Maana sisi Waislamu nao tuna mashaka katika eneo la ubora, tunafanya kwamba lile bora ndio sahihi na lile ambalo halijaitwa bora tunalifanya kuwa ni batil. Tizama ile 10,000 umetoa 500 500, ndio tunafanya nini? Visadaka gani? Hupati lolote. Hiyo sio, usimdiscourage, usimvunje moyo, mwambie tu hiyo sadaka uliotoa ina thawabu, lakini iliyo bora zaidi ungetoa hivi. Lengo la sadaka ni kumfanya mtu atosheke au akakidhi mahitaji, ndio lengo la sadaka. Kama Mtume aliposema kuhusu zakatul fitri, aghnuhum anititwafi fi dhalika alyawm, watoshelezeni wasizurure kuhangaikia riziki katika ile siku ya Idi, awe mtu angalau anacho nyumbani kwake kitu. Kwa hivyo sadaka lengo lake ni kumtosheleza mtu angalau japo kwa jambo au muda. Kwa hivyo aliyetoa 10,000 kumpa maskini mmoja ni bora kuliko aliyochenja 10,000 akawapa 500 500 maskini wengi, katika swala la mafanikio. Lakini kwa Mwenyezi Mungu zote ni sadaka na zote ziko na thawabu zake, lakini bora aliyetoa akampa mtu akamuwezesha. Tumefahamiana eh? Haya, mwingine swali la pili.
La pili hilo linahusiana na sadaka.
Ndio,
Nimetoka nyumbani na shilingi 10,000, nasema kule bwana kuna shehe Msabaha, nataka nikampe hii sadaka yangu 10,000, nikampa.
ndio, ndio,
Alafu kuna mwingine naye akatoka na shilingi 10,000 akasema yeye naenda kumpa zawadi, sio sadaka, ni zawadi.
ndio.
Nataka ufafanuzi juu ya masuala hayo.
Zawadi anaweza kupewa yoyote, maskini au tajiri, kwa sababu zawadi ni tunu tu. Lakini sadaka atapewa maskini au mwanachuoni, hata kama ni tajiri, lakini naye ana mwongozo yule mwanachuoni kwamba ukishapewa sadaka ufanye nini. Sio mwanachuoni kwamba yeye apewe sadaka tena iwe kazi yake kula misadaka tu, kula misadaka tu. Tumefahamiana? Ikiwa ni maskini, maisha yake yanakwenda kwa hizo sadaka, itakuwa wanachuoni na umaskini vyote vimemhalalishia kutumia nini sadaka. Ikiwa si maskini, sadaka anazopewa azipeleke katika mambo yatakayosaidia hiyo hiyo elimu, kununua vitabu, kuwanunulia watu vitabu, kusomeshea, kutumia labda gharama za kwenda na kurudi kwenye kufundisha watu, iwe zimefanyia kazi yale yale, ikiwa ana uwezo. Ikiwa hana, atatumia mpaka kula. Tumefahamiana? Sasa tunasema zawadi na sadaka. Zawadi anapewa mtu yeyote hata kama ina thawabu zake, ina mazuri yake, na sadaka ina thawabu zake na mazuri, ina mazuri yake. Kwa mimi mathalan, mtu akiniambia hii zawadi nachukua, akiniambia hii sadaka nachukua. Lakini Mtume sala salam alikuwa sadaka hapokei, yeye anapokea zawadi. Tumefahamiana? Yeye anapokea nini? Zawadi, hapokei saa. Akizipokea atawaita maskini, awaambie chukueni, zimepita tu kwangu, lakini zawadi anachukua. Sasa ikiwa wewe ushajiona ni tajiri, weka msimamo huo. Au kiongozi unajitosheleza katika maisha, weka kwenye nafsi yako msimamo kwamba mimi sadaka sipokei, napokea nini? Zawadi. Lakini usimfukuze wala usirudishe sadaka unaoletewa. Akikuletea mtu akwambia hii ni sadaka, pokea, lakini mpe ambaye unamuona ni muhimu, ni muhitaji. Wewe kubali kuwa mkondo wa kuifikisha, kwa sababu kuna watu ye hamu yake tu sadaka akupe wewe, kwa nia yake katumika nia sadaka yake, hamu yake akupe wewe. Sasa wewe tena ukianza kwambia mimi sipokei masadaka, unamvunja nini? Pokea. Sasa ukijiona sio ahli Sio mtu wa kula sadaka, mfikishie mtu mwingine. Kuna mama mmoja alinikuta anavuka round about ya Michenzani na kuja msikiti wa Mchangani, mtu mzima sana, akanisimamisha, nikasimama, nikamsalimia, nikamwamkia, akaambia sura yako naona kama wewe ni Sheikh Msabah. Nikamwambia ndiye. Unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda darasa msikiti wa Mchangani kwenye saa 12 jioni. Akaambia siku nyingi nakutafuta nikupe sadaka yako. Nikamwambia wallah mama. Akatoa shilingi 100 akanipa 100, nikaipokea shilingi 100. Asante mama, nashukuru umepokea. Nikaenda zangu. Lakini kwa anajifikiria sana. Sio mama kaweka nadhiri shilingi 100 anipe mie. Sasa unamrudisha vipi? Shilingi 100 ndo sadaka kumpa mtu? Wewe mimi wakupa shilingi 100, mbona unanidharau sana? Kachukua ile 100. Nikamwombea dua sana. Nikaenda mahala watu wanakunywa kahawa. Nikakaa kitako, kuna mtu akasema, bwana nipe kahawa bwana, nitakupa pesa wakati wote, sasa hivi sina pesa. Nikamuuliza kahawa shilingi ngapi kombe? Akaniambia shilingi 100. Nikamwambia hii hapa mimi namlipia. Nikalipa shilingi 100, akanywa kahawa, nikaenda zangu. Hivi ndo nakufahamisha namna za kukaa na watu, na hasa ukishakuwa mtu maarufu, kila mtu ana hisia zake kuhusu wewe, uwe na tahadhari. Kwa hivyo pokea, alafu mpe anayestahili. Wala usimwambie sadaka yako umempa mtu mwingine, usimwambie imefika basi. Mwingine
Ustazi, mimi nauliza katika masuala ya tunaokwenda nayo kesho kutwa akijalia Allah ya kuchinja. Katika mbea mbili, jike na dume, yupi aliye na ubora zaidi wa kuchinja, na ule wakati wa kuchinja uzungumze maneno gani?
kuchinja kauli yake hasa ya msingi ni bismillah tu. Bismillah ndo ya kuchinja. Bismillah ile basi inatosha. Ukiongeza dua nyingine yote haijakatazwa kwenye kuchinja, lakini msingi ni bismillah. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu la fisqun. Kwa bismillah ukikamilisha bismillahir rahmanir rahim sawa, ukisema bismillah basi ishatosha. Kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Kila jambo la mazingatio lisoanza na bismillah, hilo ni pungufu. Kwa bismillah ndio ya msingi. Lakini ukatazwi kuomba dua yoyote mara tu baada ya kuchinja, katikati ya kuchinja, si sehemu iliyokatazwa kuomba nini? Kuomba dua. Lakini kusema kwamba ni dua maalum imewekwa kwa ajili ya kuchinjia, hakuna. Kile ni kitendo cha kheri, taqarruban ila Allah ta'ala. Yako maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema alipochinja, katika hasa alipochinja ile mambo ya nani, hakika ya Hasan na Hussein, lakini zote ni katika jumla ya nini? Ya dua. Kwa hivyo hakuna dua maalum, dua yote utakayoomba itakubaliwa, na bismillah ndio jambo la msingi katika kuchinja.
Ubora labda.
Kati ya dume na jike, mnyama bora anayechinjwa kwa desturi za binadamu, sisemi kwa sheria, ni dume. Ndio mimi na wewe tunachezea sana, kwa sababu wafugaji hawakupi zawadi sana ya mfugo jike, sana kupa zawadi ya mfugo nini? Dume. Na anayekupa mfugo jike kataka ukafuge, sio uchinje. Ndio maana umma shamba sema, kaja mgeni leo, jogoo liko hatarini. Unajua maana jogoo liko hatarini? Kwamba wakati wote lifanyaje? Litachinjwa. Koo halichinjwi kwa sababu koo linaendelesha uzao. Wewe ukifuga jogoo, watu hawaji kutafuta mayai kwako, mayai watatafuta kwa mwenye koo. Na wewe jogoo lako likenda likagonga makoo ya watu huko, huwezi kwenda kudai kifaranga wala yai. Kwa hivyo ina maana koo ndo mfugo, jogoo ni kichinjo. Kwa hivyo uzuri zaidi lichinjwe dume. Pili, lile jike linalochinjwa linaweza kuwa linanyonyesha, linaweza kuwa ndani tumboni mna watoto, kama kuku ndo atakuwa ana mayai analalia, umeizuia ile process bado isikamilike. Lakini dume si aghalabu, kwa hivyo bora, lakini inafaa jike vile vile kuchinja, si kwamba haifai. Swali jingine kama lipo, naam, kule kwanza.
Mimi maswali mawili kwenye maswali. La kwanza kuhusiana na habari ya Nabii Nuhu.
Hapa kwenye alipotengeneza jahazi lile, walituambia kwamba lile jahazi lilikuwa ni la kuelea tu, maana haikuwa safari. Shanafahamu. Lakini sasa hii tafsiri Qur'an inasema wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali, maana yake kwamba lilitembea.
Ndio.
Sasa hapa kidogo nataka
Ndio. Mmechokusudia mie sio kwamba lilikuwa linafunga safari. Tajiri maana yake nini? Kwamba liko pale pale katika maeneo yale yale, sio kwamba kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Kama vile mfano jahazi inatoka Zanzibar inakwenda Dar es Salaam, haikuwa hivyo. Lakini haina maana kwamba ndo limekaa kama vile mnara liko hapo hapo tu. Linatembea katika lile eneo, sio linatembea kwenda masafa ya mji mwingine. Umenifahamu vizuri?
naam.
Ndio, kwa hivyo kimsingi limeelea. Kule kutembea kwake sio kwamba limetoka pointi kwenda pointi nyingine, kama inavusha watu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hayakuwa madhumuni hayo. Madhumuni yake ilikuwa ni nini? Kuelea. Na yale mawimbi yalikuwa bado hayajatulia.
Na ndio la pili kuhusiana na habari ya Nabii Luti kule kwa watu wake kule, manake alitumwa aende kwenye tabia ile au alihamia, alafu ile tabia ikaja kati kisha kuwepo pale.
Mpaka anahamia hakuwa anajua tabia ile. Inaonekana ilikuwepo tabia ile kabla yeye hajahamia, lakini haikuzagaa mpaka yeye akaielewa. Kwa hivyo mbona mnamkatisha huyu hajamaliza kufahamu? Usishughulike kwanza, sikilize mie. Kaingia katika kijiji kile hana taarifa kwamba kijiji hichi kina tabia hii, lakini inawezekana alikuwa chini chini. Kila alipokaa na kupata watoto, ukumbuke akapata watoto wakubwa mpaka anawaambia hawa binti zangu muwaoe, maana yake washakuwa watu wazima. Kwa hivyo ni zaidi ya miaka 20 takriban hapo ndio mambo yale yamekuja kuibuka, akayajua wazi wazi. Kama angejua tangu mwanzo, bila shaka asingekaa au angehama na mkewe. Umenifahamu? Kuna kipengele basi mpe mwingine. Huyu ndiache kipengele. Wakati bora wa kuchinja. Wakati bora wa kuchinja ni wakati wa dhuha. Jua limeshatoka lote, lishapanda. Yaani kwa kifupi sala ya Idi ishasaliwa angalau katika eneo moja, ndio uchinje. Umenifahamu? Ule ndio wakati bora. Au unaizungumzia siku, siku ndio ile inajulikana. Mwingine ngoja, hebu hapa.
Nimesoma hapa katika mwanzo wa kisa cha Nabii Nuhu, tumeambiwa katumwa kwa watu wake. Sasa je, inaonyesha kwamba kulikuwa kuna kaumu nyingine, na ilipokuja gharka, je, wale walipata ujumbe watu wa sehemu nyingine au kulikuwa hakuna sehemu nyingine, watu wengine katika sehemu nyingine?
Watu wa historia wanasema wakati wa Nuhu ilikuwa ni hao hao tu, hakuna watu wengine. Na ndio maana Nuhu wanamuita Adamu Thani, Adamu wa pili. Manake yeye baada ya kuzama watu wote wale waliookoka ndio wakaanzisha tena ulimwengu upya. Kwa hivyo kwa tafsiri ya kihistoria ni watu wote wa ulimwengu kwa wakati ule, kwa historia anavyosema.
Assalamu alaikum. Mimi nauliza kuhusu wale malaika walipokwenda kwa Nabii Lut. Baadaye watu wa Nabii Lut ukasema kwamba waliambiwa atoke na watu wake. Je, wale malaika walibakia nyumbani kwake mpaka asubuhi walipofanya hiyo kazi ya kuangamiza watu au waliondoka halafu wakarejea?
Walibaki, aliondoka Nuhu tu.
Walibakia nyumbani kwake.
Ndio maana wale wakaja wakawa hawakumfuata Nuhu na mkewe na wanawe, wakaja kwenye ile nyumba wanaizunguka, na ndio maangamizi yalipotokea pale. Malaika walibaki, na baada ya hapo vitabu havisemi tena walikwenda wapi malaika baada ya kuangamiza. Inaonekana wale ndio waliofanya kazi yote ya maangamizi. Kwa hivyo hawezi kuondoka. Ni sawa na kusema hivi, wewe umekuja nyumbani kwako makomando wawili, wana mabomu, wana machine gun, wana nini, wako well equipped, wamevaa sasa. Halafu kuna watu wataka kukuvamia, wakakwambia subiri tukae. Ukifika sana usiku kwambia wewe toka nda zako, tuachie sio shughuli. Wale makomando watatoka waende wapi? Na wao wamekuja kazini pale. So wale malaika ni makomando wamekuja kazini pale kuifanya shughuli kumaliza. Kwa hivyo hawakutoka malaika. Pengine
Haya, kuna swala la mmoja katika wafuatiliaji wetu ametuuliza, anasema yeye ameolewa, ni mdada wa kike. Kwa hiyo baada ya kuolewa, bahati nzuri kama mumewe ni mvuta sigara, kwa hiyo akapata athari yeye kutokana na ile sigara, yeye mwanamke akajaribu kuzungumza na mumewe kwamba aachane na ile swala la kuvuta sigara, ikashindikana. Kwa hiyo akapeleka kesi katika familia yake ya kiume, akapeleka kesi katika familia yake ya kike. Yule mwanamume akasema nimeacha, lakini ukweli alikuwa hajaacha kuvuta sigara. Kwa hiyo akasafiri akaenda Qatar. Baada ya kurudi kule akafanyiwa vipimo, yuko na athari, lakini akapata dawa, bahati nzuri kapona. Kurudi hapa akakaa na mumewe kama wiki 3 4, tatizo limerudi. Kurudi kule akaamba athari ya sigara imerudi.
Kwa hiyo kaomba hii ndoa ivunjike. Je, yeye itakuwa hana kosa?
Hana, si kwa sababu ya umakuruhu au haramu wa sigara, kwa sababu yeye ana allergy na sigara, inamuathiri yeye kiafya. Huku kwa mvutaji itamuathiri kidogo kidogo, yeye inamuathiri moja kwa moja.
Ndio.
Si sigara tu, kama mume wake angekuwa mganga wa kienyeji anafukiza vyetezo ndani ya nyumba na moshi unamwathiri, hukumu ingekuwa hiyo hiyo tu. Wala haiko kwenye suala la sigara, iko kwenye allergy alionayo huyu mwanamke katika jambo ambalo si la lazima. Kama ingekuwa na allergy na mashuzi ya mumewe, hapa ingekuwa tabu, maana mume lazima ajambe. Lakini sigara, chetezo si vitu vya lazima, ni vitu vipo katika maisha, vinaweza vikaondoka. Kwa nini hataki kuacha? Anamwathiri mwanamke, anayo haki ya kudai talaka kwa sababu anaathirika kiafya.
Haya, swala la pili, mmoja yuko Norway, kauliza swali, ni Zanzibar lakini anaishi Norway. Anasema yeye aliondoka, ameacha mke wake ana mtoto mmoja akiwa na umri wa miezi 3. Kwa hiyo kakaa kule mpaka ule mtoto kaachizwa, yuko hapa hapa. Lakini kabla hajarudi mke wake kajifungua mtoto mwingine. Kwa hiyo anahitaji vitu viwili, ama ushauri au hukumu ya Uislamu juu ya huyo mtoto ni upi?
Uislamu umesema wazi kwenye vitabu vya fiqh kwamba mimba itakayopatikana mtoto atakayezaliwa wakati mume hayupo, Uislamu unaangalia possibility, uwezekano wa mwanamke yule kubeba mimba kwa mumewe, kwa sababu mtoto anaweza akazaliwa mpungufu, haijafika miezi 9 akazaliwa, anazaliwa mpaka miezi 6 mtoto. Lakini madaktari wanasema huyu mtoto mimba yake ni ya umri gani? Madaktari au watu bingwa, ikiwa wameelezea umri ambao inawezekana ni mimba ya yule mume, hana nafasi mume kukataa mtoto, ikiwa taaluma inaonyesha kuwa anaweza kuwa ni mwanawe. Maana mtoto anaweza kakaa muda mfupi kuliko miezi 9, anaweza kakaa zaidi ya miezi 9. Wastani ni miezi 9, ndio sote tunazaliwa miezi 9 takriban. Lakini anaweza kuzaliwa chini ya hapo, anaweza kuzaliwa zaidi ya hapo. Na siku hizi madaktari wana elimu ya kutosha sana, wanamwangalia mtoto tangu uko kwenye mimba, ile mimba wanakwambia sasa hivi ina wiki ngapi, hivi sasa ina wiki ngapi, na akizaliwa wanakwambia mtoto huyu kakaa kwa wiki ngapi, na wiki 4 ni mwezi. Kwa hivyo wiki zitakazotajwa zigawe kwa 4, utaijua miezi mingapi kakaa tu tumboni. Ukishajua, ikishakuonesha tu taaluma kwamba kimsingi mimba hii imeingia wakati wewe hupo, ana haki ya kumkataa mtoto na ana haki ya kuacha. Ikiwa taaluma itaonyesha kwamba mimba hii uwezekano mkubwa upo kwamba iliingia na wewe upo, atakuwa hana haki ya nini?
Kwa mujibu wa swala lake kwamba mimba yeye aliacha mtoto na miezi 3. Kwa hiyo mtoto yule kaachishwa. Kwa hiyo miaka 2 na mwezi mmoja ndio kaachishwa. Kwa hiyo kuna miezi 6 mbele ndio kaja kubeba yule mama.
Ndio sasa ishaonesha kwa vipimo kuwa mimba ile imeingia akiwa yeye hayupo.
Ndio.
Na kwa hivyo yule mtoto si wake, ana haki ya kuacha kwa Mpaka aache, ndoa haivunjiki automatic.
ndoa inakuwaje?
Mpaka aache. Hata ukimfumania mkeo anatandikwa hapo, ukaondoka mimi nishamfumania, bado hata kama umfumania bado ni mkeo mpaka umwache, kwa sababu wewe hukumuoa kwa fumanizi, wewe ulimuoa kwa kupinda goti, na kwa hivyo muache kwa talaka, haijavunjika mpaka aache, mpaka atoe nini? Sasa tena bwege anataka ivunjike yenyewe, asitoe uamuzi, aamue. Swala la mwisho kama lipo basi tumemaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.